Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqihi nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbalan ya alimu ya halim. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu jalla jalaluhu na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, kitabu kilichoandikwa na Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, na sharhi yake Tawdihul Ahkam ya Sheikh Abdullah Al-Bassam rahimahullahu ta'ala aidan. Tukiwa na mwezi 14 kuingia 15 Rabiul Akhir fungo 7 mwaka 1444 sawa na tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2022. Hadithi yetu katika babu salati tatawwu, mlango wa sala za sunna, hadithi nambari 288 inasema: wa an ummi Habibata ummi almu'minina radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa mama Ummi Habiba, mama wa waumini, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema. Na ikisemwa kwamba ummul mu'minin maana ni zauji nabii sallallahu alaihi wasallam, ni mke wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, sema nilimsikia mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, man salla 12 rak'atan, yeyote atakayesali rakaa 12 fi yaumin wa lailatin, katika mchana na usiku, yani katika siku moja ndani ya masaa 24, buniya lahu bihinna baitun fil janna, atajengewa mtu huyo kwa rakaa zile 12 nyumba peponi. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja tatawua, yani rakaa hizo 12 ni za sunna, sawa, ni rakaa za sunna. Walitirmidhi nahwuhu, na Imamu Tirmidhi ana mfano wa hadithi hiyo, wazada, na akazidisha maneno yanayosema kwamba arba'an qabla dhuhri, yani akazifafanua hizo rakaa 12 zenyewe, yani ni arba'an qabla dhuhri, rakaa 4 kabla ya sala ya dhuhuri, wa rak'ataini ba'daha, na rakaa 2 baada yake, baada ya dhuhri rakaa 2, kabla yake rakaa 4, wa rak'ataini ba'da al-maghribi, na rakaa 2 baada ya sala ya maghrib, wa rak'ataini ba'da al-isha, na rakaa 2 baada ya isha, wa rak'ataini qabla salati al-fajri, na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri, wa rak'ataini qabla salati al-fajri, na rakaa 2 kabla ya sala ya alfajiri. Walilkhamsati anha, na katika mapokezi ya maimamu watano, yani Imam Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah, sawa. Anha, kutoka kwake yeye Bibi Ummi Habiba, kwamba imekuja hadithi inayosema man hafadha ala arba'in qabla dhuhri, atakayetunza na kuzihifadhi rakaa 4 kabla ya dhuhri, kabla ya sala ya dhuhri, wa arba'in ba'daha, na rakaa 4 baada yake, haramahu Allahu ta'ala ala nari, atamharamishia Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo na moto. Atamharamishia Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyo kutokana na moto. Yani zile nne kabla yake, yani ya dhuhuri ile rakaa 4, 4 kabla yake na 4 baada yake, na hizo ni mbili mbili hizo. Swali mbili unatoa salamu na swali mbili unatoa salamu, sawa eh? Tayib. Tulifafanua hadithi zote hizi tatu, ndiyo eh? Tulifafanua katika darsa iliyopita, Na tunaendelea na baadhi ya ufafanuzi huo. Ndiyo mashekhe, natumai hizi raka nini hadithi tatu hizi zote zilizopita nyuma zina maudhui moja za rawatib, sawa eh? Rawatib ni kama tulivyotangulia kusema katika darsa iliyopita kwamba ni zile sunna za kudumu, sababu rawatib inatokana na neno ratiba. Ratiba ni kitu ambacho ni daimatun mustaqirra, kitu chenye kudumu na chenye kutulia, sawa eh? Na hizi zimeitwa hivyo kwa sababu na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa akiziacha, labda awe safarini. Akiwa safarini ndio huziacha zote isipokuwa zile rakataini kabla alfajr, sawa eh? Lakini hizi zote zibakia haswali safarini. Lakini anapokuwa mjini, sawa eh? Anapokuwa si msafiri, basi zote anahakikisha kwamba anaziswali, sawa eh? Na inafikia wakati mpaka nyingine anazilipa kwa sababu ya kushughulika na mambo mengine, anazilipa kutokana na umuhimu wa hizi sala. Tayib. Kwa hiyo aliposema arba'an qabla dhuhri, na kule kwenye riwaya imekuja rak'ataini qabla dhuhri, rakaa mbili kabla dhuhri. Anasema wa wajhu aljam'i bainahuma, namna ya kukusanya baina ya hizi riwaya mbili, annahu taratan yusalli rak'ataini, ya kwamba yeye wakati mwingine alikuwa akisali rakaa mbili, sawa eh? Wa taratan arba'an, na wakati mwingine ni rakaa nne, sawa eh? Umefahamiana? Wakati mwingine alikuwa akiswali rakaa mbili, wakati mwingine alikuwa akiswali rakaa nne. Fa akhbara kullun minhuma an ahadi al-amrayni, kwa hiyo kila mmoja miongoni mwao akatoa habari kuhusiana na moja ya haya mambo mawili. Kila mmoja akatoa habari alichokiona, sawa eh? Wa hadha mawjudun fi kathirin min nawafil al-ibadati wa adhkariha, na jambo hili lipo katika ibada nyingi za sunna na adhkari nyingi sana zimepokelewa kwa mifumo tofauti, kwa sababu wakati mwingine alikuwa akifanya hivi, wakati mwingine alikuwa akifanya hivi. Sasa yule ambaye alikuwa naye wakati ule atasimulia yale aliyofanya wakati ule, lakini yule ambaye ataikuwa naye wakati mwingine atasimulia yale mengine. Kwa hiyo inakuwa hakuna mpingano, hata kama hakuna tokezea tofauti. Basi ndio maana wanazuoni wanasema kwamba hizi ni ikhtilafu tanawu, ni tofauti ya aina tu, sio ikhtilafu tadadin, sio tofauti ya kupingana. Ni ikhtilafu tanawu, ni tofauti ya namna tu ya ufanyaji. Nasema wakana wallahu alam, na alikuwa Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Yati bil ibadati kamilatan fi hali alfaraghi warraghbati wal iqbal, akifanya ibada kwa ukamilifu wake katika hali ya faragha, anapokuwa hana shughuli nyingi, sawa eh? Na wakati anapokuwa na iqbal, kwa maana ile shauku zaidi tayari eh? Wayuqalliluha fi ahwali aludhri, na alikuwa akipunguza hizi ibada katika nyakati za nyudhuru na pirika. Nyakati za nyudhuru na pirika anasali kidogo, mfano kama vile rakaa mbili, sawa eh? Lakini wakati anapokuwa yuko shughuli zimepungua, basi ndio huswali zile nne kablia, nne baadia, tayari hapo eh? Tayib, fadlan min Allah ta'ala, hizi ni fadla kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, ala alibadi, kwa waja, an yatu bilibadati ala sunna, kwamba wafanye ibada kwa mwenendo wa sunna Bwana Mtume sallam. Walwajhu almashruu fi kila alhalaini, na namna iliyowekwa sheria katika hali zote mbili, sawa eh? Amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba inna min hadi nabii sallallahu alaihi wasallam fi safarihi yani hakika katika uongofu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake, al-iktisar ala al-fardh, ni ile kutosheka na sala za fardhi tu, yani alikuwa akisali sala za fardhi peke yake. Walam yuhfadh anhu, na wala haikuhifadhiwa kutoka kwake, annahu salla sunnata salati qablaha, ya kwamba aliwahi kusali sunna ya sala kabla yake, yani kablia.
Sawa eh? Wala baadaha, wala baada yake hakuwa akiswali baadia, illa ma kana min alwitri wa sunnati alfajr, isipokuwa sala ya witri alikuwa akiswali na sunna ya alfajiri. Hizi sunna mbili alikuwa akidumu nazo. Sawa eh? Fa innahu lam yakun liyad'ahuma hadaran wala safara, hakuwa akiziacha hizi si akiwepo wala akiwa safarini. Ama idha kana tanaffulu naflan mutlaqa, ama itapokuwa ni sunna ya moja kwa moja. Faqad suila al-Imam Ahmad, aliulizwa al-Imam Ahmad faqala, akasema arju alla yakuna bitatawwu'i ba's, natarajia kwamba hakuna ubaya mtu kusali sunna nyinginezo kama dhuha vile, sunna ya udhu na kadhalika. Tayari hapo eh. Fadhlu al-arba'i qabla adh-dhuhri wal-arba'i ba'daha, tunajifunza katika hadithi hii fadhila za rakaa nne kabla ya kusali sala ya dhuhri, wal arba'i ba'daha, na rakaa nne baada yake. Faman hafadha alaiha, sasa yule ambaye atakayezihifadhi hizi, haramahu Allahu ta'ala ala an-nari, Mwenyezi Mungu atamharamisha mtu huyo kutokana na moto. Moto utakuwa ni haramu kwake. Sawa eh? Kama ambavyo tulivyoharamishiwa. Sawa eh? Tumeharamishiwa vitu vya haramu kwa maana tusivikaribie. Sawa eh? Tusivikaribie wala tusitumie. Kwa hiyo na moto ukiharamishwa kwa mtu manake hautomkaribia. Tayari eh? Tayeb. Tunajifunza vile vile kwamba man hafadha ala hadhihi rawatib umuman, atakayezihifadhi hizi rawatib kwa ujumla, bana Allahu lahu qasran fil janna, Allah atamjengea kasri, jumba kubwa katika pepo. Allah tujalie tuwe katika watu kama hao. Anna salata al-asri laysa laha ratibatun la qablaha, tunajifunza kwamba sala ya alasiri haina ratiba, si kabla yake wala baada yake. Sawa eh? Haina ratiba sala ya alasiri baada yake, kwa sababu ni wakati wa nini? Wakatazo. Sawa eh? Na kabla yake unaweza ukasali sunna, lakini si sunna iliyosisitizwa sana. Tayari eh? Pamoja na kwamba zimekuja fadhila kwamba rahimallahu mra'an salla arba'an qabla al-asri, alaykum assalam, kwamba Mwenyezi Mungu amrehemu mtu au amemrehemu mtu ambaye amesali rakaa nne kabla ya alasiri. Sawa eh? Yani rakaa mbili akatoa salam, mbili akatoa salam. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo sala ya alasiri haina ratiba, si kabla yake wala baada yake. Wasayati, na itakuja hadithi kwamba annahu nudiba li salati arba'in qablaha, kwamba imesuniwa kusali rakaa nne kabla yake, katika hiyo hadithi ambayo tulotangulia kuitaja. Vile vile tunaona istihbabu hadhihi rawatib almadhkura, kwamba zinasuniwa hizi rawatib zilizotajwa hapa, wataakudu almuhafadhati alaiha, na kusisitizwa kudumu nazo hizi. Umesisitizwa kudumu nazo tayari. Tayib. Baadhi hadhihi rawatib takunu qabla alfaridha, baadhi ya rawatib hizi zinakuwa ni kabla ya sala ya fardhi, yani kablia. Sawa eh? Hikma yake ni nini? Sema hikma yake litahiyati nafsi almusalli lilibada qabla ad-dukhuli fi alfaridha, lengo ni kuiandaa nafsi, sawa eh? Kuanza kuipika nafsi ya yule anayesali kuweza kuipokea vizuri ile ibada ya fardhi inayokuja mbele. Sawa eh? Yani ile sala ya fardhi kama kuna mambo hayajakaa sawa, mawazo sawa, kama yaanze kutangulia huku kwenye sunna, ili ukiingia kwenye fardhi uwe msafi kabisa. Lakini kawaida ya sheitani haiko hivyo, atakuletea tu, atakuletea tu umalize hayo mawazo.
Lakini sasa ndo tunatakiwa tujitahidi na sisi tujitahidi katika kuziandaa nafsi zetu, tuziandae nafsi zetu na tushinde zile wasiwasi za sheitani ili swala zetu ziwe safi zaidi. Kwa hiyo lengo la kuswali kabla yake yani ni kujiandaa zaidi kwa ajili ya ile fardhi. Tayari hapo. Wa baadhi rawatib ba'daha, na baadhi ya rawatib ni baada yake, sawa, ili kuziba yale mapengo yaliyotokezea huku katika sala ya fardhi. Walaalla min hikmati llahi ta'ala, huenda katika hikma ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kaunu ratibati subhi wadhuhri qablaha, kuwa hizi ratiba mbili za asubuhi na dhuhuri ziko kabla yake, sawa. Yani hakuna sala ambazo zina ratiba kablia isipokuwa hizi sala mbili, asubuhi na adhuhuri, sawa. Ukiangalia alasiri ndo haina, magharibi haina kablia ratiba yani, na isha vile vile haina ratiba kablia. Ndio anasema huenda katika hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, libu'dil ahdi, kutokana na ile muda kuwa mrefu, hakuna swala huku kabla yake. Alfajiri tokea ulivyoswali isha hakuna swala ya fardhi pale mpaka asubuhi, sawa. Kwa hiyo ndio maana tunasali kabla yake ili kujiandaa, ile kujiamsha nafsi zetu, Kama unasinzia sinzia usingizi ukutoke, ili ikianza alfajiri uwe safi kabisa, tayari hapo. Kwa hiyo fasalatu qabla waqtihima, kwa hiyo kusali kabla ya wakati wake, litahyiati nafs, kwa lengo la kuiandaa nafsi, watakyifiha lisalati almafruḍa, na kuiandaa nafsi kwa ajili ya sala ya fardhi, allati hiya ajallu sha'iratin, sala ambayo ndiyo ni alama kubwa ya Uislamu, ni tukufu kubwa la Uislamu. Bikhilafi almaghribi wal-isha, tofauti na maghribi na isha. Falmusalli hadithu ahdin bis-salah, anayesali anakuwa amesali karibuni tu, muda si mrefu sana, kutoka alasiri mpaka maghribi. Kwa hiyo inakuwa hakuna muda mkubwa sana pale, wala kutoka maghribi mpaka isha ndo kabisa muda si mkubwa tayari. Kwa hiyo huenda ikawa ni hikma hiyo, wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi, kama anavyosema mshereheshaji. Anasema lirawatibi fawaidun adhima, hizi rawatib zina faida kubwa sana, Wa awaidun jasima, na athari kubwa kubwa, min ziyadati alhasanat, kama vile mtu kuzidishiwa mema, to kama haya tuliyotaja na fadhila hizi, mambo mema yanazidishwa, wa takfiri sayiat, na kufutwa makosa, sawa. Wa takfir as-sayiat, na kufutiwa makosa, wa raf'i darajat, na kunyanyuliwa daraja mtu, kama tulivyoona kwamba as-sahabi al-jalili yule alivyoambiwa kwamba aombe, sal, hebu omba niombe, ndo akaomba nini? As'aluka murafaqataka fil janna, na kuomba ukaribu wako na urafiki wako katika janna. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia aw ghaira dhalika, je, kuna jingine ukiachilia hilo? Au kwa maana nyingine, je, hujaona jingine la kuomba zaidi ya hili we? Kutokana na ukubwa wake. Akamwambia hapana, ndo hilo tu. Akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, basi nisaidie mimi kwa juu ya nafsi yako kwa kukithirisha kusujudu, yani kukithirisha sana kusali swala za sunna. Sawa, swala za fardhi manake kila mtu anatakiwa aswali, lakini kukithirisha ni zile ambazo ni za sunna, ndizo zitazokusababisha au zitazosababisha tuwe karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Tayari hapo.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu ya ziyadatul hasanat wa raf'i darajat, kunyanyuliwa daraja za pepo. Sababu na Mtume sallam daraja yake ndiyo hiyo alwasila walfadila, tayari daraja ya juu kabisa ya pepo. Wabaathu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Almaqamu almahmud ndio ile sehemu ya shafaa aludhma atapoombea, lakini daraja ya juu zaidi ya pepo hakuna anayestahiki isipokuwa mja mmoja tu, ambapo akasema wa arju an akuna ana hu, na ninataraji kuwa mimi ndiyo huyo nitakayepata hiyo daraja. Tayari tumeelewana vizuri eh? Wa fihi dalilun, na katika hadithi hii kuna dalili ala anna hadhihi rawatib laysat wajiba, ya kwamba rawatib hizi sio lazima, yani sio wajib, sio fardhi, na kwa sababu swala za fardhi zinajulikana kwamba ni tano. Wa innama hiya mustahabbatun, lakini hizi ni zinasuniwa, ni sunnatun muakkada, ni sunna zilizosisitizwa na kukokotezwa. Dhalika, hiyo ni kwa sababu annahu dhukira thawabu almuhafadha alaiha wa lam yudhkar iqabu tarikiha, haikutajwa adhabu kwa anayeziacha, lakini zimetajwa thawabu kwa yule ambaye atakayefanya, ili kuraghibishwa sisi tu tuziswali, kuraghibishwa ili tuziswali. Tumeelewana vizuri mashekhe? Naam, tunaweza kuzitaja tukianza na adhuhuri. Naam, kablia ngapi? Nne au mbili, sawa eh? Tayib. Naam, twende katika hadithi inayofuata. Anasema rahimahullah, wa an ibn Umar radhiyallahu anhuma, na kutoka kwake Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu yao, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake, rahimallahu mra'an, Mwenyezi Mungu amemrehemu mtu. Rahimallahu mra'an, Mwenyezi Mungu amemrehemu mtu, au Mwenyezi Mungu amrehemu mtu, kwa maana inaweza ikawa ni jumlatun khabariyatun au inshaiya kama wanavyosema watu wa balagha, kwa maana ima ni sentence ya kutoa habari au ni sentence ya insha, kwa maana kuomba dua. Tayari eh? Tofauti yake ni kwamba rahimallahu mraa, yani kama unatoa habari, jumlatun khabariya, Mwenyezi Mungu amemrehemu mtu, sawa eh?